Mwachie kitu, ni uchoyo wako nayo, si ati pesa hana. Na nyinyi niwaambie watu ya Bungoma, kama kuna mtu kwa hii timu ambaye mimi naheshimu ako na akili ya kupindukia, akipata cheo anajua kujitetea, ni huyu Godfrey Osotsi. Alikuwa Secretary General wa chama cha ANC, akapima hesabu akakuta Musalia Mudavadi ni mtu ambaye hafuatilii maneno. Alijinominate kwa bunge, akanominate bibi yake ya pili, akanominate na mother in law yake. Ni mtu ya kutumia akili. Akiwa kwa Sifuna hapa ni hesabu anapiga, si ati anapenda Sifuna. Bwana wewe kwa mlembe hoja, tuko na uhuru ya kuzungumza. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga basi niwache microphone niende nyumbani. Ama maana gani? Basi wacha niende nyumbani basi. Ehe.
Nyinyi msimtupie chupa. Hapana, msimtupie chupa, acha aende tu polepole. Nimeona chupa tatu zinatupiwa. Yeye ni mheshimiwa. Sawa, asante bwana. Tawa achukue chupa ta.
Na wache kelele, kelele. Order, order, order. Tuheshimu matanga ya mwenzetu, tuheshimu matanga ya familia. Leo ni wewe, leo ni hawa, kesho ni wewe. Hatutafanya mambo ya vitu kama hizo tukubaliane nazo hapa. Mimi hapa ni kwetu, mimi hapa ni kwa Wamboka, na nimekuja kulia kama vile wewe na mimi na wengine wametoka hata Kisumu na Machakos. Mimi nataka kupiga pole kwa familia ya Wamboka, mzee pamoja na Mheshimiwa Jack, kwamba sisi sote tuko na yeye Mheshimiwa Wamboka kwa hii janga ambaye imempata. Na kwa vile tukienda kwa matanga kama hapa, tunataka tuonyeshe kielelezo mzuri, heshima kwa wale ambao wamepoteza. Sasa hapa kila mtu yote ilikuwa ni njaa, wote wanazunguka wanaenda, lakini hapa tulikuwa tunaona kama mnasema ni one term, mlikuwa mnasema, na sasa wale wamebaki labda, lakini wengi wale wameenda na Didmus ni kwa ajili ya njaa. So siasa hii ni competition, siasa hii ni kuheshimiana, siasa hii ni kukaa pamoja, siasa hii ni kupendana, si ati chuki, hapana. So sisi kama mtu atasema yake, wewe heshimu vile ameongea mambo yake. Akisema one term, heshimu hiyo one term. Akisema two term, heshimu hiyo two term. Kwa vile ni competition, na sisi ni watu moja tu. Kama wewe ni Bukusu, mimi ni hiyo hiyo Bukusu hiyo, lakini tusikose kuwa na heshima kwa wengine.
Sasa mimi hata ukiniambia one term, mimi nimeenda term nne. Sasa hiyo itabidi wewe unakosa akili. Because mimi nimeenda four term. Na siasa haina chuki, haitakikani muwe na chuki. Kama mimi nimesema na support two term, mnaniheshimu niseme two term, na utanipiga mimi, nitaongea yangu na niende. Na wewe ukiwa na chuki yako na siasa yako mbaya, shauri yako. Mimi niko hapa kusema ya kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu, umoja yetu ndio sauti yetu. Sasa mimi Majiba amesema yake yake ni one term, mimi yangu ni two term. Mimi na support William Ruto na niko na haki ya kusupport William Ruto. Si ati nyinyi watu wewe utalazimisha mimi kuongea kusema one term. Hapana, wacha Majiba aseme one term, lakini Waluke mimi nasema two term. Mimi nasema na support Ruto kwa vile nimeona ila amefanya labda inafurahisha mimi, lakini haifurahishi Majimbo. Na sio siasa, ni open up akili yako na moyo yako, na moyo yangu nime open up kwa William Ruto na chama ya UDA. Hiyo sio hoja, utaongea tu ujinga na inaendelea, na tunaendelea namna hiyo mpaka wakati tutapiga kura, na kura ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Hii watu sasa wameenda wamewacha Jack, badala wakae hapa na familia msikize siasa ya maana, ila ambao sisi kina Waluke tunasema wachana mambo ya siasa ya kina Osotsi. Mimi nilitaka Wakamba Kimiru aseme ya kwamba, nilitaka Kimiru Mkamba aseme ya kwamba tumetuma ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka kwamba Kalonzo ame step down, ame step down for ndugu yetu kijana yetu Alafu waseme wale wametoka Kisii pia Matiang'i ame step down kwa kusupport Sifuna. Lakini hii badala ya kuuliza hiyo, kazi yenu ni kucheka tu na kuongea vitu vingine. Wale wa step down for Sifuna, Sifuna sio yenyu peke yake, Sifuna ni ya sisi sote, na Sifuna ni ya Bungoma. Na mimi sitoki Uganda ama sitoki Tanzania, mimi ni mtu ya Bungoma, na Sifuna ameimaji, na sote tunasema ndoto yake ikuwe mzuri na aendelee namna hiyo. Aendelee hivyo. Siasa huwa leo tunataka kiongozi na Sifuna amekuja, na sisi tunataka tukuze yeye, lakini sio kumdanganya tu ati wewe unakuwa president. Hapana, president yako President William Ruto yuko na atakuwako. Yeah. Kwa hayo machache mimi nasema pole kwa Jack, nasema pole na Majimbo, ujue mimi wewe ni shemeji yangu, na tena ujue asante. Nataka ujue tena mimi ni senior kwako kwa bunge. Nataka ujue kwamba tena mimi ni chairman ya caucus. Si kusema upuzi vile Osotsi amesema hapa. Hapana. Mimi nataka kuunganisha jamii ya Waluhya, jamii ya Waluhya. Sasa vitu ya watamu hiyo haisaidii Mluhya ama nani. Unaweza sema watamu na mimi ni two term. Kwa hivyo mimi ni two term.
Harambee! Harambee! Jaka wanami wamboka maiho maiho wije kama sikakawa nase kang'onile kanulile mala khunende representative wa party leader Mheshimiwa Eugene anende sadaka yewe bali kundukuri kano mulekhule yayo.
Asante. Ese khusima sabakeni mwichile khu sikukuu imalisi ya Wandase. Nenya khumusima kamasika kano kabele very unique.
Wale watu wamegharamia matanga haya ni watu wa Bumula wadogo wadogo. Kwa mara ya kwanza matanga haya yamegharamia hizi tents mnaona zote na vyakula hapa. Wakasa balimu, mama mboga balimu, babalimu balimu, village admins balimu, mama Malambisia balimu, babandu basi. Kwa mara ya kwanza bodaboda wanatoa ng'ombe kwa mazishi ya ndugu yao sana. Wakasa wanatoa ng'ombe kwa matanga haya. Mama wa Malambisia, baba ni wa Mesirende wanatoa kuku. Na simu yangu inalia baada ya dakika 2, 500, 200, 500, 200. Ikifika simu iko na zaidi ya shilingi 500,000 kwa sababu ya watu wa Bumula. Watu wasenenya msimu. Na mshukuru sana nyinyi wote wabunge wenzangu ambao wamesimama na mimi, na washukuru. Na sasa sitaki tuende mambo mengi, nataka turudishe program kwa kanisa. Nataka tuite huyo mtu anakuja kusoma eulogy. Asante. Huyu ni mwalimu ndugu yangu, walimu wenzake wamekuja na staff wake kutoka Kamoi Marakwet. Tunasema asante sana kusimama na sisi. Sasa ndugu yangu, eulogy turudishe kwa kanisa alafu twende. Asante.
All protocols observed. I'm Felix Wamboka, and I want to take this opportunity to read the eulogy. Let us be silent. This is the life history, family and marriage. In 1966, Eric entered into holy, I'm sorry, birth. The late Eric Juma Wamboka was born in May 1961, being the eldest son to Papa Wamboka and Ruth Nekesa Wamboka. Early life. Eric was born into a humble family, deeply rooted in and cherished values, culture, community, traditions. He was baptized at the Cathedral of the Immaculate Heart Catholic Church, Kitale. Eric grew up under the guidance and wisdom of his parents, whose influence helped shaped his character and outlook on life. As the eldest son, brother, forward the legacy of hard work, humility, and respect that he inherited from his family, siblings. As the eldest son in the family, Eric held a special place within the Wamboka family and naturally assumed the role of support to his siblings. Like other families, he grew up in a large and close-knit family, fostering bonds of love, unity, and mutual respect that endured throughout his life. He was a beloved brother to Kilea Mutonyi, Beatrice the late, Simon, Florence, Nyongesa, Felix Mlati, Habi Kiteki, Mary Enekesa, Onjako Wamboka, Wanami MP Bumula, Evans the late, Eda, Esther Machuma, Enoch Mpanga, and Lynette Toto. As the firstborn, Eric carried many family responsibilities and was looked upon by his young siblings for guidance, encouragement, and leadership. His unwavering commitment to family welfare coupled with his caring and selfless nature, earned him the admiration and respect of his brothers and sisters. Throughout his life, he cherished family unity and remained deeply connected to his siblings, offering good, celebrating their achievements, and standing with them during time of challenge. His legacy as a loving elder, brother, and family pillar will forever remain in the hearts of those he leaves behind. Education. Eric began his education at Siboti and Nangeni Primary Schools, where he sat for his CPE exams in 1978, keeping with the rich, I mean, in CPE exams. In 1978, keeping with the rich customs and values of the Bukusu community, Eric underwent the traditional rite of circumcision and became an Omchuma, a significant milestone that marked his transition from boyhood to manhood. He continued with his education, where he was enrolled at Manhouse Secondary School in Kitale, where his father Wamboka Khaoya was working in the agriculture sector. This laid a strong foundation for his future endeavors. Known for his determination and commitment to learning, he embraced every opportunity to improve himself and prepare for the challenges of his life. Upon completing his secondary education, he joined tertiary institution where he acquired valuable technical skills. Through dedication and hard work, he mastered his craft and became a skilled technician, earning respect from colleagues and members of the community alike. His training equipped him with practical knowledge that enabled him to contribute meaningfully to society while building a livelihood founded on professionalism, discipline, and excellence. Career life. Eric embarked on a distinguished career marked by dedication, discipline, and hard work. He began his professional journey at the Kenya Agricultural Research Institute, KARI, in Kitale, where he gained valuable experience and established a reputation as a committed and dependable worker. He later relocated to Mombasa, where he joined KK Security as a senior security consultant attached at the Kenya Ports Authority, KPA, and served the organization diligently from 1986 until his retirement in 2019 on medical grounds. During his long and successful career, Eric demonstrated professionalism, integrity, and unwavering commitment to his duties and rallied his community members to move to Mombasa for work. Following his retirement in 2019, Eric embraced a quiet and fulfilling life, dedicating his time to farming and supporting his family. He took great pride in nurturing his agricultural activities and remained actively involved in the welfare and progress of his loved ones and the community. In 1986, that's family life. In 1986, Eric entered into a holy matrimony with Celestine Asaba Omuyumbu, beginning a loving and enduring partnership that became the foundation of a strong and united family. Together, they built a home grounded in love, mutual respect, hard work, and faith, nurturing their family with dedication and unwavering commitment. The union was blessed with 6 children: Lynette, Oscar, Kennedy, Lillian, Susan, and Edwin, all of whom were a source of immense pride and joy to him. As a husband and father, Eric was devoted to the well-being and success of his family, providing guidance, support, and encouragement throughout their lives. He took great satisfaction in seeing his children grow and pursue their aspirations, always standing by them. Health. For most of his life, Eric Juma Wamboka enjoyed good health and remained active in both his professional and personal pursuits.
However, during the course of his employment in Mombasa, he was diagnosed with asthma, a condition that he managed with courage and resilience while continuing to diligently discharge his duties and provide for his family. Following his retirement in 2019, Eric relocated from Mombasa to his ancestral home in Angata village, Bumula constituency, Bungoma County. The significant difference in climatic conditions between the coastal region and western gradually affected his health, leading to recurring medical challenges. Despite these setbacks, he remained optimistic and continued to engage in farming and family activities. In 2024, Eric was admitted to Bungoma County Referral Hospital, where medical examinations revealed that he had a hernia. He successfully underwent an operation and was discharged to continue his recovery at home. In June 2025, he again fell ill and was taken to Nabwala Hospital, where he was diagnosed with arthritis and received treatment. In January 2026, he returned to Nabwala Hospital after experiencing chest and lung-related complications and was placed on medication. On 15 June 2026, while undergoing his routine chores at home, Eric accidentally slipped and fell, sustaining injuries to his chest and stomach. 3 days later, on 18 June 2026, he was taken to Bungoma County Referral Hospital for further medical attention. Following a series of tests, doctors diagnosed him with kidney-related complications and a blood infection. He was treated and later discharged to continue recuperating at home. Sadly, at around 2 a.m. on the following day, his condition suddenly deteriorated. Family members rushed him back to the hospital in the wee hours of the morning in an effort to save his life. Despite the best efforts of his family, Eric was pronounced dead on arrival at 5:30 a.m. His passing at the age of 65 years marked the end of his life, characterized by hard work, dedication to the family, resilience in the face of adversity, and unwavering commitment to those he loved. His loss dealt a big blow to his immediate family, the Wamboka family, relatives, friends, and those who knew him. Fare thee well till we meet again. Dance with the angels.
Asante.